Mjoli katika Bwana, habari ya Sabato, na nikutakie Sabato njema sana wewe ambaye unatutazama na kutusikiliza wasaa huu kupitia runinga ibadilishayo maisha hapa Hope Channel Tanzania. Karibu, leo ni siku nyingine, masaa mengine matakatifu ya kujisogeza miguuni pake Yesu, na kipindi ambacho kipo hewani wakati huu ni shule ya Sabato, na hakika wewe nami tuna mengi ya kujifunza katika masaa haya matakatifu. Na kwa kuanza shule yetu ya Sabato ya leo, basi tujikabidhishe mbele zake Mwenyezi Mungu kwa ombi takatifu, na tuombe. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kitie mahali pa juu, tunasema asante, asante kwa siku na mbaraka mwingine wa kuweza kuiona nuru na jua lako, na hakika umeweza kutuamsha sisi kutoka sehemu sehemu na kuweza kukimbilia miguuni pako. Masaa haya matakatifu Baba, endelea kubaki nasi na utubariki katika mwanzo wa kipindi hiki cha shule ya Sabato mpaka mwisho wake. Ni kwa utakatifu na utukufu wa jina lako tunaomba, na kila mwenye pumzi aseme amen. Basi moja kwa moja ni mkaribishe ambaye amejiandaa kwa fungu la kukariri ili aweze kutuletea fungu hilo, na si mwingine bali ni Dada Rhoda John Binagi.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 7, nalo linasema, kumbuka usisahau siku ile uliyemtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani. Tangu siku ile mlipotoka nchini Misri, mlikuwa na uasi mkubwa juu ya Bwana.
Asante sana Dada Rhoda John Binagi kwa fungu hilo zuri la kukariri, na moja kwa moja basi tutakwenda kupata wimbo wetu wa kwanza siku ya leo, na unatoka kwa dada Anita Binagi.
Yesu Bwana Mwokozi ameshafufuka, najua kwamba yupo pamoja na mimi. Sauti nasikia, rehema naona, wakati namhitaji yupo nami. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu, atembea, azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu. Ulinzi wake upo, naoni dhahiri, miguu ichokapo sikati tamaa. Najua aniongoza kupita dhoruba, siku ya kuja kwake nitamwona. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu, Kwake nitamwona. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu. Atembea, azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu.
Asante sana dada Anita Binagi kwa wimbo huo mzuri kabisa ambao unatusogeza katika masaa haya kuenda kuangalia kitu kingine ambacho ni kitu adhimu kabisa, Nature Talk, ambayo hii ama haya yameandaliwa na kaka Negele Peter Negele. Karibu na uendelee kubarikiwa wewe unayetutazama na kutusikiliza kupitia Hope Channel Tanzania.
Halo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM inayopatikana jijini Mbeya. Nipende kukaribisha tena katika Sabato ya siku ya leo, ikiwa ni Sabato ya pekee sana katika maisha yetu, na kama ilivyo ada ndani ya shule ya Sabato, mimi huwa nakuja na kipengele hiki cha Nature Talk, tukiwa na maneno yenye faraja na ya matumaini katika kuangalia ukuu wa Mungu katika uumbaji. Na leo pia nimekuandalia kiumbe ambaye huenda kwa wewe mtu unayepatikana katika hizi nchi zetu za Kiafrika, hata na baadhi ya maeneo kama ya India na wapi, usiweze kumjua huyu ni mnyama wa aina gani. Lakini kwa watu wanaopatikana katika maeneo ya Australia ni rahisi sana kumjua mnyama huyu kwa sababu uhalisia wake anatokana na nchi kama hizo. Ni mnyama gani huyu? Huyu anaitwa koala. Koala ni kamnyama kadogo hivi, kwa huku kwetu ungeweza kumfananisha aidha na paka, na wapo wengine wanakuwa wakubwa kama wale mbwa wadogo wadogo. Naam, koala ni mnyama ambaye ana mambo ambayo leo tukijifunza tutaweza kuona ukuu wa Mungu kwa namna ya pekee tena kupitia kiumbe huyu. Koala ni mnyama ambaye nikianza kumchambua katika mfumo wa kibaiolojia, yani katika makundi ya wanyama classification, huyu anatokea kingdom Animalia na phylum yake ni Chordata, anatokea klasi ni Mammalia, na in first class yake anatokea Marsupialia na order yake ni Diprotodontia, na vile vile familia yake ni Phascolarctidae, na vile vile genus yake ni Phascolarctos na species yake ni P. cinereus. Hii ni kutokana na uchambuzi wa kibaiolojia. Haya maneno kwa asili yanakuwa ni maneno ya Kigiriki na yamekuja kukosa tafasiri nyingine katika mfumo wa lugha kama ya Kiingereza, na ni kwa sababu yako katika mfumo wa kibaiolojia. Koala ni mnyama mdogo kama nilivyokwisha kukwambia, ambaye umbo lake, urefu wake ni sentimeta 60 hadi 85 tu. Unaweza ukaona ni kamnyama kadogo, na vile vile uzito wake ana uwezo wa kuanzia kilo 4 hadi 15 tu, inategemea anapatikana katika mazingira gani. Koala ni mnyama ambaye ana sifa moja tu katika maisha yake ambayo hii unaweza ukashangaa kidogo. Yaani 20% za masaa katika siku yeye ndizo anazitumia kwa ajili ya kujitafutia chakula, na 80% anakuwa amelala. Ni mnyama ambaye ana uwezo wa kufugika na ana uwezo wa kuishi katika maisha yake mwenyewe. Ni mnyama ambaye anatumia masaa mawili tu katika kutwa nzima au kwa siku moja ya masaa 24 akiwa anajitafutia chakula, na baada ya hapo anakuwa amelala. Maisha yake yote yamejengwa kuwa katika na mtazamo wa aina hiyo. Ni mzuri katika kumtazama, anavutia. Ana rangi ya kijivu na wengine wakiwa na rangi ya kahawia, wakifanana kidogo na rangi ya kangaroo. Jambo moja pia ambalo ni la ajabu, kama unavyomuona kangaroo kwamba yuko na mfuko ambao huu mfuko anabebea mtoto, Basi hata koala ana mfuko huo. Wanyama wa aina hii wameitwa marsupials. Hawa ni wanyama ambao wana mfuko wa kubebea watoto. Kwa kangaroo ana mfuko, lakini na koala naye ana mfuko anaoweza kubebea mtoto wake. Na koala anakula mimea tu, huyu ni herbivorous animal, anakula mimea tu, na mimea anayokula, jambo ambalo ni la kushangaza sana, huwa hali mimea anayokula mwanadamu wala hali mimea ambayo hata baadhi ya herbivorous wenzie wanakula, yani kama mbuzi au kama ng'ombe na viumbe wengine ambao ni herbivorous, wanyama wanaokula tu majani. Kwa kawaida wanyama wanaokula majani wamepewa matumbo manne kulingana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Nimeshukua nikikueleza haya ni omasum, abomasum, rumen and reticulum. Lakini ukiachana na mfumo huo ambao hawa wamepewa, mnyama huyu mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula uko tofauti kidogo na wanyama ambao ni herbivorous wengine. Jambo la kwanza linalomuonyesha kuwa mnyama huyu ni wa pekee, huyu mnyama anakula mimea ambayo ni toxic kwa viumbe wengine, hasa hasa viumbe ambao ni herbivorous, yani ruminant animals, wanyama wanaokula majani katika mfumo wa mmeng'enyo ambao unatumia hayo matumbo manne, yani omasum, abomasum, rumen na reticulum. Mnyama huyu yeye anakula mimea ambayo majani yake yanakuwa na utomvu, na utomvu huo unakuwa unaweza ukamdhuru mnyama yoyote atakayeweza kujaribu kula majani hayo. Kwa mfano, mnyama huyu anakula majani ambayo ni ya miti kama acacia, Locrosostatin, Calpterus, Citrocactus. Haya ni mimea ambayo kwa huku kwetu tukisema acacia ni miti ya migunga. Mti wa migunga ni mti wenye miba na una utomvu ambao kwa wanyama wanaoweza kuula ni kama vile twiga na wanyama wengine ambao ni wa mbugani. Lakini mti huu kwa wanyama kama mbuzi na ng'ombe hawawezi kuula, na watakapojaribu kuula inaweza ikawaletea shida katika mfumo wao mmeng'enyo. Lakini pia Citrocactus, hii miti kwa nchi yetu tunaita micyprus. Micyprus hii ni miti ambayo ina utomvu na ni migumu sana kwa mnyama ambaye ni herbivorous kuitumia kwa chakula, lakini koala yeye ndio anaifanya chakula. Na tuna mimea mingine hii hapa anaita Sparasman. Sparasmans, haya ni aina ya magugu ambayo yanapatikana sana katika fukwe, hasa katika nchi za Australia au nchi zozote ambazo zina msimu wa kutengeneza glaciation, kutengeneza mfumo wa barafu. Mimea hii inaonekana kuwa ni ngumu sana kwa wanyama wengine kuweza kula. Kuna mimea mingine hapa sisi kwetu tunaita miazedi au mikrismasi, miti ambayo huwa watu wanaipamba ndani kama mikrismasi wakati wa sherehe ya Christmas. Miti hii ni vigumu sana kukuta hata mbuzi anakula au kiumbe yoyote anaweza kula, lakini koala ndio huweza kuifanya chakula. Koala ni mnyama ambaye anafugika kama nilivyokwisha kukwambia. Katika nchi ya Australia kumekuwa hata na kuwepo kwa shirika kubwa ambalo linashughulikia kuangalia jinsi gani hawa wanyama wanaweza wakatunzwa na kuwa na uthamani katika maisha ya watu. Ingawa kwa mujibu wa Biblia koala hafai kwa chakula, lakini kwa watu wa Australia na baadhi ya sehemu nyinginezo wanamfanya mnyama huyu kama chakula. Na jambo ambalo ni la pekee sana, sehemu kubwa ya maisha ya koala yamekuwa yakijihusisha kuwa karibu na wanadamu. Kwa hiyo wengi hutoka katika maeneo ya maporini na kukimbilia katika maisha ya wanadamu. Hivyo yamemsababisha kuweza kujikuta na mifumo ya magonjwa mbalimbali. Hii ni kutokana na kujaribu kushare aina ya vyakula na vitu vinginevyo, mabadiliko ya hali ya hewa na vitu kama hivyo. Ila ni kiumbe mzuri mwenye mvuto na anamwakilisha Mungu vyema. Kama nilivyokuambia, yeye anatumia tu masaa mawili katika kujitafutia chakula na masaa mengine atakuwa amelala. Na ukiachana na hivyo, yeye ana uwezo wa kula majani ambayo wanyama wengine hawawezi kula. Majani yenye sumu yeye ndio anayoweza kula. Na zaidi ya yote ni kiumbe ambaye amepewa mfuko wa kuweza kumuhifadhi mtoto wake wakati anapokuwa katika umri wa udogo. Ni maajabu ya Mungu. Siku zote nakwambia kwamba hichi kipindi hata kingechukua miaka mingapi kikiwa kinaruka hapa, lakini hatuwezi tukafika siku tukasema kwamba tumekosa kitu cha kuzungumza juu ya uumbaji. Jambo la uumbaji ni pana sana. Tunapoangalia biodiversity, kwamba uwepo wa viumbe vya mimea na uwepo wa viumbe vya wanyama Ni jambo pana sana, tofauti na tunavyoweza kulizungumza. Leo tumemwona koala. Ni mmoja tu katika wanyama wanaopatikana katika nchi ya Australia. Tulishawahi kumuona kangaroo, tutawaangalia na wengine wengi, tukimuona na dubu na wengine wengi katika mfumo wa maisha yao ya kila siku. Na tunavyoangalia haya, jambo lililo kuu mpendwa, tunauona ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Mungu ni pendo, na ni pendo sana. Alitupenda kupita upeo kiasi ambacho hatuwezi tukakaa kama wanadamu tukatafakari na tukapata jibu la kutosheleza katika kuelezea ukuu wa Mungu hasa katika maisha yetu. Hii ni kwa sababu gani tu? Mungu aliumba dunia akaijaza kwa viumbe mbalimbali, wakawa wanaipendezesha dunia, viumbe vya majini, viumbe vya angani, viumbe vya ardhini, vikiwa katika mitazamo tofauti, mimea na wanyama, wadudu na ndege. Yote haya ni mapambo yanayoipendezesha dunia. Lakini siku ya sita Mungu alimuumba mwanadamu tena kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuumba na kumweka katika bustani ya Edeni aweze kutawala viumbe wote, akiwaongoza katika maisha yao. Dhambi iliingia katika kumuondolea mwanadamu ukuu aliokwisha kupewa na Mungu. Lakini hata Yesu alikuja na kufa kwa ajili ya kumrudisha mwanadamu katika ukuu aliopewa na Mungu. Jambo la pekee sana na tumaini katika maisha yetu, siku moja tutakaa tena na viumbe hivi kama ilivyokuwa awali katika bustani ya Edeni, tukiishi raha mustarehe, tukiutafakari ukuu wa Mungu juu ya maisha yetu na upendo wake juu ya maisha yetu. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Rock FM inayopatikana pale jijini Mbeya, mimi ninapokuja na kipengele hiki, jambo langu kuu ni kukuonyesha kwamba tumepewa Sabato ikiwa ni ishara ya maagano baina yetu sisi na Mungu wetu, na ni kitu pekee ambacho ili uweze kuiona Sabato, tazama kwanza uumbaji wa Mungu ambao ulifanyika kwa siku sita, na uumbaji huu ndio Mungu akauona umekamilika na akaibariki siku ya saba na kuitakasa. Tunapoabudu siku ya Sabato leo, tambua kwamba Koala amemtambulisha Mungu vyema katika uumbaji wake kama kiumbe mwingine yoyote. Lakini jambo lililo kuu, yote haya yalifanyika ili Mungu kutudhihirishia upendo wake katika maisha ya wanadamu. Mungu akubariki sana mpendwa, na kutakia wakati mwema unapoendelea kufuatilia vipindi vingine ndani ya shule ya Sabato, na hata baadaye tutakapoweza kujiunga na ibada kuu kutoka hapa hapa kituo chako pendwa cha Hope Channel Tanzania. Mungu akubariki sana na kutakia Sabato njema.
Naam, asante sana kwa Natural Talk kaka Negele Peter Negele. Ni matumaini yangu umejifunza na umeongeza kitu hapo, na moja kwa moja basi tunakwenda kupata somo la nchi za mbali. Kama tunavyofahamu, masomo haya yameendelea kutuongoa na kutubidiisha na kututunisha misuli yetu ya kiimani kufahamu namna gani ambavyo watu wengi wameweza kujibidiisha katika kumtafuta na kutafuta uso wake Kristu. Na katika Sabato ya leo basi kaka Fanuel Tanda anatuletea somo hili zuri na adhimu kabisa. Endelea kubaki hapo ukingali kutusikiliza na kututazama kupitia Hope Channel Tanzania.
Karibu mpendwa mtazamaji katika somo maalum la utume, na kichwa cha somo kinasema mishonari wa SOS. Somo hili linatokea kule nchini Korea ya Kusini. Na Korea Kusini tunakutana na kijana ambaye anaitwa Jack Sohe. Jack Sohe yeye alikuwa ana ndoto ya kuwa mishonari mkubwa kule katika nchi ya Korea ya Kusini. Lakini Jack Sohe alipozaliwa hakuweza kumfahamu baba yake, kwa kuwa baba yake alifariki Jack Sohe akiwa bado mchanga kabisa. Akabaki na mama yake. Mama yake alikuwa ni Mkristo na alikuwa akipendezwa sana na Jack Sohe awe mishonari, tena sio mishonari wa hivi hivi, awe mishonari wa kimataifa. Siku moja mama yake Jack Sohe akamwambia, mwanangu Jack, ninapenda sana uwe mishonari, lakini pia nitakuunganisha na profesa ambaye anahusika na kufundisha wamishonari wakubwa, akufundishe na wewe uwe mishonari mkubwa, mhubiri mkubwa wa Injili. Kwa kuwa Jack Sohe ndio ilikuwa ndoto yake, akasema sawa mama. Ilikuwa ni siku moja ndugu Sohe Alipokuwa akitembea katika barabara zile na mitaa katika mji ule wa Korea ya Kusini, akakutana na vijana fulani ambao walikuwa wana kundi lao wanajiita SOS. SOS ni maneno ambayo yameunganisha lugha ya kikoloni ya Kiingereza ambayo kirefu chake inamaanisha Salvation Only Jesus Service. Na hiki kikundi kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhubiri Injili. Na Jack Sohe alivyowaona basi akafurahishwa nao sana, akaamua kuweza kuambatana nao moja kwa moja, akatembea nao, akauliza mnafanya kazi gani? Wale vijana wakamchangamkia vizuri kabisa, alafu wakamkaribisha katika kituo chao maalum ambacho walikuwa wakifanyia kazi. Na alipofika pale katika kituo chao, Jack Sohe akakutana na mchungaji ambaye alikuwa akihubiri Injili. Jack akavutiwa sana. Wakati mchungaji akaendelea kuhubiri Injili, akafundisha maneno mazuri sana, akavutiwa Jack kuweza kusikiliza yale maneno na kile kikundi jinsi walivyokuwa wakijifunza maneno mazuri sana ya neno la Mungu. Kipindi Jack Sohe yuko pale anasikiliza yale maneno mazuri ya neno la Mungu, akasikiliza simu inapigwa. Na ilikuwa sio simu ya mtu mwingine, ilikuwa ni simu ya yule profesa ambaye hapo awali mama yake alimwambia kwamba profesa atakupigia ili akufundishe jinsi ya kuwa mwinjilisti wa kimataifa. Jack Sohe alivyoona ile simu, kwa kuwa alikuwa amenogewa sana na maneno mazuri ya Yesu Kristo katika kile kikundi cha SOS, hakuweza kupokea ile simu. Akamwambia tu profesa, nitakupigia baadaye. Alikuwa tayari ameshavutiwa. Sasa basi Jack Sohe akaendelea kujifunza maneno hayo ya uzima. Siku kadri zilivyokuwa zikaenda, siku nyingine alivyorudi katika kile kikundi cha SOS, akajifunza swala kubwa kuhusiana na masuala ya hukumu, kuhusiana na Yesu Kristo, kuhusiana na ubatizo wa neno la Mungu, kuhusiana na ubatizo, kuhusiana na nguvu ya neno la Mungu, yani vitu mbalimbali akajifunza vinavyohusiana na Biblia. Wale vijana ambao walikuwa wakiunga kundi la SOS walikuwa ni vijana wa Kiadventista. Jack Sohe yeye alikuwa akiabudu katika siku ya Jumapili. Kwa hiyo alikuwa hajui kama wale watu ni Waadventista. Alikuwa anavutiwa tu na mafundisho yao mbalimbali na kile kitu ambacho walikuwa wakiamini. Siku moja Jack Sohe, baada ya kusikiliza yale maneno na kujifunza kwa umakini kabisa, alijifunza kuhusiana na Sabato. Alijifunza kuhusiana na masuala ya kula, vyakula gani ambavyo unapaswa kula. Alijifunza mambo mbalimbali ambayo Waadventista wa Sabato wanayaamini na kuyafuata, lakini pia kwa kufuata maandiko matakatifu ya Biblia. Jack Sohe mwishoni akaamua kuweza kuyatoa maisha yake kuwa Mwadventista, na akaendelea kujifunza mambo mengi sana pale katika kile kituo cha SOS. Na siku moja mchungaji ambaye alikuwa ndio anasimamia kile kituo cha SOS aliona kitu ndani ya Jack. Akamwambia Jack, kwa nini usijiunge na chuo kikuu? Na Jack akaamua kuweza kujiunga na chuo kikuu. Na alijiunga na chuo kikuu na kufikia mwaka 2000 aliweza kuhitimu masomo yake ya chuo kikuu. Baada ya kuhitimu masomo yake ya chuo kikuu, Jack anasema anamshukuru Mungu sana kwa kuendelea kudumu katika imani, lakini pia kufahamu neno la Mungu kupitia kituo cha SOS. Lakini baadaye profesa yule ambaye alikuwa mama yake alimwambia kwamba atamtafuta, alimtafuta Jack. Jack akamweleza maneno mazuri ambayo ameweza kujifunza. Baadaye iligundulikana kwamba profesa alikuwa na kikundi chake ambacho walikuwa wakisambaza mafundisho ya uongo kinyume na maandiko matakatifu ya Biblia. Na ndio maana mama yake alikuwa akimsisitiza sana. Mama yake naye alikuwa afahamu kama profesa alikuwa na kikundi ambacho kilikuwa tofauti kabisa na maandiko matakatifu. Baada ya kusikia maneno haya na baada ya Jack Sohe kumweleza mama yake kile kitu ambacho amejifunza na kitu ambacho ameamini, mama yake Jack alifurahi sana. Na kwa sasa tuendelee kuweza kumwombea mama yake Jack. Anaendelea bado kujifunza maandiko matakatifu na anafurahi sana kuweza kufahamu imani ya Kiadventista. Naam, lakini kuna changamoto moja. Wazazi wake na ndugu zake wa Jack Sohe katika nchi ile ya Korea ya Kusini, wengi ni wapagani, hawafahamu kuhusiana na Mungu. Lakini wengi pia wanajihusisha na masuala mbalimbali ya uganga na vitu vingine. Lakini bado Jack Sohe ana kazi kubwa ya kuhubiri Injili kwa ndugu zake kule Korea ya Kusini. Tuendelee kumwombea kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kuwa mwinjilisti, na sasa Jack amekuwa mwinjilisti mkubwa, lakini pia kupitia kikundi cha SOS amekuweza kuhitimu shahada yake. Asante sana kwa kuwa nasi, na tuweze kuombea kazi ya Mungu kupitia Korea ya Kusini. Asante.
Naam, asante sana kaka Fanuel Tanda kwa somo hilo nzuri ambalo limetoka nchi za mbali kabisa. Na sasa tunakwenda kupata wimbo mwingine kutoka kwa dada Anita Binagi. Endelea kubarikiwa na hii ni shule ya Sabato.
Muda mwingi nilipotea, asikufahamu msalaba, wala aliyenifilia msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee. Sasa kwa furaha nitamwimbia msalabani. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa,
Asante sana dada Anita kwa wimbo huu mzuri. Na moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji, tukiwa katika masaa mazuri ya Sabato, basi nikusii uendelee kuambatana nami katika wasaa huu mwingine ambapo tunakwenda kusikiliza somo la ukuzaji ambalo linaletwa kwako na kaka Boaz Mwamasanga. Kaka Boaz Mwamasanga anatuletea somo hili la ukuzaji, na ni matumaini yangu nawe utaenda kukuzika katika misuli yako ya imani.
Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania? Ninamtukuza Mungu Sabato hii ya leo ikiwa ni Disemba 4 ya mwaka 2021, na tunalo somo la ukuzaji ambalo limeandaliwa na mchungaji Petro Msena wa mtaa wa Namanyere huko Lake Tanganyika Field katika Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na somo letu Sabato hii lina kichwa kinachosema ushirika. Tunajua kabisa katika madarasa yetu ya shule ya Sabato na programu nyingi za shule ya Sabato tunahimizana juu ya umuhimu wa ushirika. Na tunapokuwa tukihimizana juu ya hayo mambo yanayohusu ushirika, yako mambo matatu ambayo sisi kama washiriki tunapaswa kuyazingatia na kuyaboresha katika maisha haya. Na katika hayo mambo matatu ndiyo ya msingi sana ambayo yanaweza yakajenga ushirika wetu. Jambo la kwanza ni mahusiano yetu baina yetu sisi wenyewe kama washiriki wa shule ya Sabato. Na katika haya mahusiano yetu kama washiriki wa shule ya Sabato, ukisoma katika kile kitabu cha Matendo 2 mstari wa 41 na 42 utapata maandiko matakatifu yanatuambia jambo zuri. Baada ya wanafunzi wa Yesu kuhubiri habari njema, waliongezeka watu yapata 3,000 na wote walidumu katika ushirika na kumega mkate pamoja na kusali. Vivyo hivyo hata sisi tunapaswa kudumisha mahusiano yetu sisi kwa sisi. Na katika hilo jambo la kwanza yako mambo matano ambayo tunapaswa kuyazingatia pia. Ambapo jambo la kwanza ambalo tunazingatia ili ambalo tunapaswa kuboreshwa ni lazima tushirikishane sisi kwa sisi njia bora za uzalishaji mali. Tunajua hakika kila mmoja ana njia mbadala ambazo Bwana amempatia kwenye uzalishaji mali. Hivyo basi ili tuweze kujenga ushirika wetu ni lazima ende mbele zaidi, tushirikishane kama sisi washiriki wa shule ya Sabato ili kila mmoja anufaike na baraka za Bwana kupitia miradi ambayo tuko nayo. Na ukisoma katika kitabu cha Matendo 2 mstari wa 44 hata 45 unapata walivyofanya wale washiriki wa kipindi hicho. Lakini pia ukienda mbele zaidi liko jambo jingine la msingi katika kujenga ushirika, umoja wetu sisi wenyewe. Jambo la pili ni kushiriki meza ya Bwana na kuondoa tofauti zetu kwa kuoshana miguu. Hiyo itatusaidia basi sisi kuwa wamoja, kwa sababu hatutakuwa na utofauti wowote, bali tutaishi kwa umoja tukimtukuza Bwana. Lakini jambo la tatu, kutembeleana sisi kwa sisi tukijuliana hali za kiroho na kimwili. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 2 mstari wa 46, vivyo hivyo watumishi wa Bwana walilitenda hilo kwa makubwa sana, na jina la Bwana lilitukuzwa na ushirika wao ulikuwa mzuri. Lakini ukienda mbele pia kuna jambo jingine ambalo tunapaswa kulizingatia ni kushiriki kutembeleana majumbani kama nilivyokwisha kusema, lakini tukubali kila mmoja kuwa mkarimu, kuwa na ukarimu kwa ndugu yake. Kila mmoja awe na moyo wa ukarimu. Vivyo hivyo watumishi wa Bwana wa kipindi hicho waliyafanya hayo, waliweka vitu vyao vyote kuwashirika na walisaidiana katika kipindi hicho. Lakini pia jambo la mwisho la msingi la kuzingatia katika hii ajenda namba 1 ya mahusiano yetu sisi kwa sisi ni kudumisha na kuyajenga mahusiano yetu na Mungu, na ndipo hapo ushirika wetu utakuwa mzuri sana pamoja na haya. Lakini jambo la pili katika yale ambayo tuliyasema ni namna tunavyoshiriki, tuboreshe namna tunavyoshiriki tunapowafikia watu wa nje, yani wale ambao bado hawajamfahamu Kristo. Na tunapoliangalia hilo tunajua kila mwanadarasa ama mwana shule ya Sabato anapaswa ashiriki katika kupanga, lakini si kupanga tu na kutekeleza mipango ya uinjilisti, yani kuwafikia watu ambao wako nje. Na tunaposhiriki kwa pamoja tunajua umoja ni nguvu, na tutafanya hayo, ushirika wetu utakuwa ni mzuri sana. Lakini jambo la mwisho na la kuzingatia ambalo Pastor Msena ameona tulijue siku ya leo ni tunapotembelea wale watu ambao wamerudi nyuma ama wamezorota kiimani.
Hilo nalo linatufanya sisi ushirika wetu uweze kuwa mwema sana, kwa sababu tunajua kabisa kusoma kitabu cha Luka 22, hapo kuna mafungu yanajaribu kueleza. Luka 22 ule mstari wa 34 hapo anasema, anazungumza habari ya Petro. Mungu anapozungumza na Petro, Yesu anamwambia Petro jambo moja kwamba Petro, shetani yupo, anamdhihirishia uwepo wa shetani, lakini haishii hapo tu, anaambia utakapoongoka wewe basi waimarishe na wenzako. Na ndicho anachokisema hapo kwamba sisi tumeitwa ili tujenge ushirika wetu, na tutajenga ushirika kwa kuwajali hata wale ambao tunaona kwa namna moja ama nyingine hatuko pamoja, tulikuwa pamoja nao lakini kwa sasa wanaonekana kurudi nyuma. Na tutakapofanya hivyo, kwa kuwa sisi kwa sasa tumeimarika, basi tuwalete na wao ili tuendelee nao katika safari. Kwa hiyo basi mwandishi anajaribu kueleza haya akisema kwamba tutakapokubali kuyafuata haya, hizi mbinu zote tukazifanya kwa ukamilifu wake, basi zitatusaidia sisi kujenga ushirika wetu na kuwa wamoja katika Kristo, tukishiriki kujenga mwili wa Kristo. Mungu na akubariki unapopanga kushiriki mbaraka huu wa kudumisha ushirika kati ya wewe na mwenzako, lakini ushirika kati ya wewe na Mungu wako. Mungu akubariki. Kaa mkao wa kubarikiwa na mambo yanayoendelea. Asante.
Naam, asante sana kaka Boaz Mwamasanga kwa somo hilo ambalo linatufikishia kabisa miisho na ya somo letu la leo na kipindi chetu cha leo hichi cha shule ya Sabato, na nikushukuru wewe ambaye umeambatana nasi tangu mwanzo mpaka sasa ambapo tunafikia tamati. Na kwa niaba ya wote ambao wamekuandalia shule ya Sabato, mimi naitwa Allen Henjoele kutokea hapa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Nikutakie masaa mema ya Sabato na uendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea ndani ya luninga yetu.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Natoka kwako shetani kwa heli, ndani yangu niwe salama. Yesu nifiche nisionekane, Bwana naomba unisaidie. Natoka kwako shetani kwa heli, ndani yangu niwe salama. Yesu nifiche